Rais Samia anazidi kuifungua Tanzania.
Kuijenga nchi yetu.
Hebu tutupe jicho letu tuangalie mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki.
Tanzania inazidi kusonga mbele, kazi iendelee.
Huu ni mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Kabale, Hoima nchini Uganda kwenda kwenye peninsula ya Chongoleani mkoani Tanga nchini Tanzania. Mradi huu una urefu wa jumla kilomita 1443. Kati ya hizo kilomita 296 zipo nchini Uganda na kilomita 1147 zipo Tanzania. Bomba litapita katika mikoa 8 ya Tanzania bara ambayo ni Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara pamoja na Tanga.
Tuitangaze nchi yetu kwa mazuri.
Matokeo ya utafiti uliofanywa na kampuni za kimataifa za utafutaji na uchimbaji mafuta ya gesi za Total, Tullow na CNOOC ulibaini uwepo wa mafuta ghafi takribani mapipa bilioni 6.5. Kutokana na ugunduzi huo, imebainika uwezekano wa kuvuna mapipa kati ya bilioni 1.2 hadi bilioni 1.7.
Nchi yetu ina ufahari wa kipekee.
Kutokana na mahusiano ya ushirikiano ya muda mrefu na faida za kupitisha bomba nchini Tanzania, serikali ya Uganda na wawekezaji wa mkondo wa juu waliamua kujenga mradi huu kupitia Tanzania kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga. Unaweza ukajiuliza mradi huu unagharimu kiasi gani cha fedha? Hebu sikiliza. Gharama za kukamilisha ujenzi wa mradi huu wa bomba zinatarajiwa kufikia takriban shilingi trilioni 8 za Kitanzania.
Tusimame, tuwe wazalendo.
Pamoja na gharama hizo, hebu tuangalie faida kwa wananchi. Mradi umetoa ajira 200 kwa Watanzania katika kazi za awali. Vile vile kampuni 100 za Kitanzania zimepata kazi katika kipindi hiki. Watanzania wameelimishwa kuhusu mradi huu na manufaa yake. Zaidi ya wafanyabiashara 2000 wamepitishwa kwenye fursa zilizopo kwenye mradi. Watanzania wanaozunguka eneo la mradi kutoka wilaya 8 wamehamasishwa pamoja na serikali za mitaa. Hii ni serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi wazalendo tunasema kazi iendelee.
Sisi ni wazalendo, tusimame.